Nikusalimu rafiki yangu kwa jina takatifu la Bwana Yesu na nikukaribishe kwenye mafundisho ya leo. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tuna topic inasema kabla ya kuingia 2026, fanya haya mambo 10 haraka na utaweza kutembea katika baraka za Mungu kupita kawaida. Na hapo ndipo 2026 utakuwa ni mwaka wako wa baraka. Kuna watu wengi leo hawajui namna ya kuandaa majira yao, miaka yao, lakini pia na njia zao za kuelekea mafanikio. Mafanikio si kitu cha kushtukiza. Ulinzi na baraka za Mungu si kitu cha kushtukiza, bali ni vitu vinavyoendana na kanuni na taratibu na mifumo fulani fulani. Kabla Yesu ya kuondoka duniani, aliacha ametengeneza wanafunzi 11, maana mmoja alimsaliti akaondoka. Sasa na wewe kabla ya kuingia mwaka, mwezi au majira fulani, lazima uandae mazingira. Kumbuka, pasipo maono watu hushindwa kujizuia, lakini pasipo maono watu huangamia. Ndio maana ukisoma Mithali 22 mstari wa kwanza, maandiko yanasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Kwa hiyo hapa unachagua jina jema 2026, yaani mipango sawa sahihi, lakini pia unachagua kutembea katika neema na baraka ili Mungu akushindie. Kumbuka maisha yako rohoni. Kwa hiyo usipoandaa maisha yako ya rohoni kabla ya mwaka kuingia, ina maana utaingia ukiwa dhaifu na shetani hautoweza kumshinda. Kwa kila majira kuna shetani wake, lakini pia kuna baraka zake. Lakini wengi kwa sababu wanataka baraka lakini hawaandai mazingira, adui amekuwa rahisi kuwaibia wale watu, kuwafunga na kuwazuia wasifanikiwe. Kwa hiyo unapoingia 2026, kabla ya kuingia na kabla ya Januari hii kuanza, hakikisha umeshafanya haya mambo 11 haraka. Naenda kuyataja na uyafanyie kazi na utaanza kuona matokeo makubwa 2026 kupita kawaida. Cha kwanza, kama haujaokoka, okoka leo. Na wokovu unaozungumzia sio wokovu wa kwenda makanisani tu. Kuna wengine wapo kwenye dini za wokovu, wapo kwenye makanisa ya wokovu, lakini hawajaokoka. Wokovu unaozungumzia ni wewe mwenyewe kuamua kuacha dhambi, ni wewe mwenyewe kuamua kutembea na Roho Mtakatifu, ni wewe mwenyewe kuamua kuanza kutembea katika neno. Kama hujabatizwa, kabatizwe, maana bila kubatizwa ina maana baadaye itakuwa ni changamoto. Maandiko yanasema atakayeokoka na kubatizwa ataokolewa, atakayeamini na kubatizwa ataokolewa. Lakini pia Yesu tunamuona anaongea na Nikodemo, anakuambia hakika usipozaliwa mara ya pili kamwe hautouona ufalme wa Mungu. Kwa ukisoma kile kitabu cha Yohana 3. Lakini pia tunaona Yohana anataka kumzuia Yesu asibatizwe, lakini Yesu akasema nibatize ili tutimize haki yote. Kwa hiyo cha pili, hakikisha unatubu dhambi zako zote na kusamehe wote waliokukosea. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13, maandiko anasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa, anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Sasa jitahidi usamehe wote waliokosea, waombee wanaokuudhi, wabariki wanaokulaani, wapende wanaokuchukia, alafu omba toba na rehema kwa ajili ya dhambi zako na kuwasamehe wote waliokukosea. Maandiko anasema tusipowasamehe wao makosa yao, na sisi Baba hatotusamehe. Mathayo 6:14 mpaka 15, lakini pia na Marko 11:25 mpaka 26. Kwa hiyo jitahidi kufanya hayo. Lakini kitu cha tatu, fanya friendship or relationship edit, yaani ufanye upembuzi yakinifu unawakina wa kuhakiki marafiki na ndugu. Nikiwa na maana gani? Watu wasio sahihi waondoe kwenye maisha yako, walio sahihi ndo wabaki. Na ukiona wewe hauwezi, omba Mungu awaondoe watu wasio sahihi na Mungu awaweke tu watu walio sahihi. Watu leo hawafanikiwi, watu leo wanakumbana na mikosi, wengi wametapeliwa, Wengi wamelogwa kwa sababu wamekuwa na watu wasio sahihi kwenye maisha yao, na kamwe hautoweza kufanikiwa na kuwa consistent kwenye mafanikio kama bado una watu wasio sahihi. Soma kile kitabu cha Yeremia 15:19 mpaka 21 na Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18, lakini pia soma kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 39 na Luka sura ya 12 mstari wa 49 mpaka 53. Utagundua hichi ninachosema na Mungu amekupa maelekezo gani. Lakini kitu cha nne, anza kuandika ndoto zako na maono yako. Anza kuandika. Wengi tunasahau kuandika maono na ndoto Mungu anayotupa. Kumbuka zile ni sauti za Mungu ambazo tukizizingatia, tukiziombea tunaweza kufanikiwa. Lakini kuna zingine Mungu anazungumza na wewe ili ujitenge, kwa sababu ndoto zipo za aina mbili. Kuna ndoto zinazoonesha baraka na ndoto zinazoonesha vita au mikosi au laana. Kwa hiyo zile mbaya lazima uombe ujitenge, lakini nzuri uziombee ili zifanikiwe na zitimie. Kwa kuziandika unathibitisha. Lakini kitu cha tano, andika maombi yako 12. Ina maana kila mwezi kuhakikisha ombi moja linakuja kujibiwa, na uwe na imani. Ukitembea katika imani unashinda. Kumbuka maandiko yanasema Hosea, Waebrania 11:1, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaingia mwaka 2026 haujauona, lakini una matarajio. Hiyo ndo tunasema ni imani. Na maombi yako yajikite kwenye neno la Mungu, na unaweza kuandika kila ombi, unaweka kifungu cha Biblia mbele kitakachosimamia hilo ombi. Mimi nakupa uhakika mambo yataanza kufanikiwa, na ukishaingia kwenye ule mwaka unakuwa unayasoma yale maombi na unasoma kile kifungu cha Biblia na unatamka maneno juu ya lile ombi. Unafanya hivyo kwa mwendelezo, na kupa uhakika utaanza kuona matokeo makubwa. Kumbuka maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21, maandiko yanasema tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake, na kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi ndio watakula matunda yake. Ukisubiri watu wakunenee, wakuombee, wakutamkie, utakula mabua. Kumbuka kuna watu wananena kinyume na wewe. Wewe unatakiwa uanze kunena pamoja na wewe, yani kujiunga mkono kwa maneno ili yathibitike na maneno yale yaendane na neno la Mungu. Nakupa uhakika utaanza kutembea katika baraka na ushindi kupita kawaida. Lakini kitu cha sita, funga angalau masaa 24 kavu. Unaweza kunywa maji tu au siku 3 kavu unaweza kunywa maji, au siku 7 masaa 20 na masaa 12 unaweza kunywa na maji, au siku 40 au siku 21 kulingana na Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Au unaweza kufunga mfululizo kila siku jioni, kila siku usiku, kila siku usiku, labda kuanzia saa 12 mpaka saa 12 asubuhi, hata kwa mfululizo hata wa mwezi. Ina maana hiyo yote inakuongeza nguvu rohoni, na unapofunga jitahidi unawasaidia wahitaji. Unapofunga jitahidi unasoma neno, kwa sababu tunafunga ili tuache kula chakula cha kimwili tule chakula cha kiroho. Maandiko yanasema Mathayo 4:4, maandiko yanasema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Wengi wanakosea kwenye kufunga, wanafunga hawasomi neno. Ina maana umefunga chakula cha kimwili lakini hujala chakula cha kiroho. Kwa hiyo wengi, ndio maana unashangaa mfungo unakuwa mgumu kufanikiwa, au unashangaa unahisi njaa, au unashangaa zile tabia chafu chafu zinarudi na mashambulizi yanazidi, kwa sababu ulipofunga hukusoma neno. Ina maana ili upate upanga wa kushinda. Kumbuka, unapofunga unaruhusu roho zikujaribu. Kwa hiyo unaporuhusu roho zikujaribu, ina maana unatakiwa usome neno ili uzishinde na hicho kikwazo kiondoke kwenye maisha yako. Lakini kwenye kufunga huko, jitahidi uweke nadhiri kwa Mungu, au uweke matamko au kiapo kwa Mungu, umwambie kwamba Mungu, kuanzia leo Naomba unisaidie 1, 2, 3, na mimi nitafanya 1, 2, 3. Na kumbuka nadhiri unayoiweka jitahidi uitimize. Kama hutoweza kuja kuitimiza, jitahidi usiiweke. Maandiko yanasema ni bora usiweke nadhiri au kiapo kuliko kukiweka alafu usikitimize. Kama huwezi kukijua, basi andika kama maombi tu, usiweke kama nadhiri. Lakini kitu cha saba, chunguza na jua kusudi lako na andika malengo yako. Yale malengo yako yaandike kabisa kwenye karatasi ambayo unataka uyafanikishe 2026. Lakini kitu cha nane, hayo malengo yako usishare kwa mtu yeyote, awe ni ndugu, awe ni jamaa, awe ni rafiki. Kumbuka Ayubu kilichomtokea. Amini, kumbuka Yusufu kilichomtokea baada ya kuweka wazi ndoto zake, malengo yake na kusudi la Mungu na sauti ya Mungu, maadui wakaanza kumshambulia. Soma Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8. Lakini pia kitu cha tisa, tengeneza madhabahu yako binafsi pale pale nyumbani kwako au eneo lako la kazi, sehemu ambako utakuwa unasoma neno au unaombea. Unaweza kuwa kusoma neno, unaweza kusoma eneo lolote, muda wote, saa yoyote. Unaweza kuwa hata na Biblia kwenye simu yako, unapokuwa eneo la kazi unasoma. Kwa hiyo tengeneza ulevi wa kusoma neno. Maandiko yanasema tusilewe kwa mvinyo, bali tujazwe Roho. Na Roho hatuwezi tukajazwa kama hatusomi neno la Mungu, maana kupitia neno la Mungu ndo kuna Roho. Soma Yohana 6:63. Maandiko yanasema maneno yangu haya ni roho tena ni uzima. Huwezi ukatembea na Roho Mtakatifu kama hausomi neno la Mungu, hauzingatii neno la Mungu, na neno la Mungu halikuongozi. Kumbuka Roho Mtakatifu alitumwa na Baba kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Sasa jina la Yesu ni mwili wa Yesu, mwili wa Yesu ni neno la Yesu. Kwa hiyo tunapata Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu, kwa sababu Mungu analiangalia neno alitimize kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatimiza neno kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tusipokuwa na neno, tusitegemee kutembea na Roho Mtakatifu, na Roho Mchafu hatuwezi tukamshinda bila kutembea na neno na bila kutembea na maombi na utakatifu. Lakini kitu cha tisa hicho hicho juu ya madhabahu, tengeneza madhabahu. Unaweza kutengeneza madhabahu, utoe sadaka yako, na sadaka yako unaweza kuichukua kwa mtumishi unayemwamini kabisa anaongozwa na Roho Mtakatifu, au unaweza kuitoa uipeleke kwa watoto yatima kama sadaka. Ili madhabahu ile unaweza kuita jina la Mungu unayemuita, unaweza kuliita Niko, unaweza kuita labda Jehova Shalom, Jehova Jire, au unaweza kuliita jina lolote labda ambalo wewe unataka utengeneze agano na Mungu wako. Na huo utakuwa ni mwanzo mzuri wa kuanza agano na Mungu wako. Na unapotengeneza agano na Mungu wako, jitahidi kuwa mwaminifu kwenye fungu la 10, jitahidi kuwa mwaminifu kwenye maisha ya utakatifu, jitahidi kuwa mwaminifu kwenye kuwasaidia wahitaji, jitahidi kuwa mwaminifu katika maombi na neno lake, na Mungu atakupenda na atajifunua. Ukisoma kitabu cha Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4, maandiko anasema mtake Mungu na nguvu zake, nataka uso wake siku zote. Lakini kitu cha 10, weka mpango mkakati wa kuwa mtakatifu na kuacha dhambi. Yakobo 1:27 maandiko anasema dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kuacha dhambi pasipo na mawaa. Lakini pia ukisoma Isaya sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 10, wa 4 mpaka wa 20, maandiko anasema utaomba maombi mengi, utatoa sadaka nyingi, utafanya, lakini anataka ujioshe, ujitakase, uache dhambi na wasaidie wahitaji. Ukifanya hivyo ndipo dhambi zako zote zitasamehewa na ndipo utakula mema ya nchi. Wengi leo hatujui dhambi zinatufunga. Ndio maana maandiko anasema tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemwona Bwana bila kuwa nao. Lakini pia maandiko anasema Isaya 59:1, 2 na 3 anakuambia dhambi zetu zimetufarakanisha na Mungu ili asitusikilize, lakini tunapoziacha Mungu ataanza kutusikiliza na kutupenda. Lakini 11 na mwisho, weka mpango mkakati wa bajeti ya kuwasaidia wahitaji. Weka bajeti yako binafsi, weka bajeti ya familia, weka bajeti ya kusaidia ndugu, lakini weka bajeti ya kuwasaidia wahitaji.
Weka bajeti ya kuwasaidia wahitaji. Unapofanya hivyo, maandiko yanasema Mungu ni baba wa yatima na mume wa wajane. Kwa hiyo maandiko yanasema anayewasaidia maskini na wahitaji anamkopesha Mungu na Mungu atamlipa kwa tendo jema. Makanisa mengi hawatufundishi hivyo, lakini huu ni mlango wa baraka. Mungu ni Mungu anayependa watu wasaidie wahitaji. Kumbuka Mungu ni Mungu wa wanyonge. Yesu mwenyewe sadaka zake zote alizokuwa anakusanya alikuwa anawasaidia wahitaji. Kipindi kile cha mitume, sadaka zote walizokuwa wanakusanya kwa watu walikuwa wanawalea na kuwasaidia wahitaji. Lakini sasa hivi makanisani, watumishi wanapokusanya sadaka ni kujilimbikizia mali na kutembelea vitu vya kifahari na kutunza familia na kuweka miradi ya kidunia na kuwaacha watu maskini na wahitaji. Kwa hiyo unapofanya hivyo, wewe utatengeneza agano na Mungu. Mungu atakupenda na kujifunua kwako, na hakuna adui atakaye kushinda mwaka huu 2025 kwenda 26 na miaka yote inayokuja. Haya niliyokuambia ni maagano makubwa ya kubadilisha historia ya maisha yako na kutengeneza historia mpya na Mungu. Wengi tunahisi Mungu tunampata makanisani, tunampata kwenye madhabahu fulani fulani za watu, lakini Mungu anahitaji uanze na agano naye wewe kama wewe. Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26 mpaka 28, I mean 20 mpaka 28. Lakini pia soma kile kitabu cha Yohana sura ya 4. Yesu mwenyewe anamwambia mama Msamaria kwamba anakwambia majira yamefika, Mungu hatutoenda kumwabudu kwenye mlima kule au Yerusalemu au makanisani, bali wamwabuduo Mungu yafaa wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ina maana katika neno lake na katika utakatifu na katika Roho Mtakatifu. Hiyo ndo ibada Mungu anayoitafuta na watu wanaowatafuta wamwabudu. Kumbuka tuko kwenye majira ya mwisho ambapo manabii wa uongo wengi wameongezeka. Kwa hiyo hatujui kanisa la kweli ni lipi na ambalo si la kweli ni lipi. Na Yesu amesema mafuta aliyoyatupaka ya Roho Mtakatifu yanakaa ndani yetu, kama yanavyotufundisha tukae ndani yake Roho Mtakatifu, yeye atatuongoza ili atakapokuja kufunuliwa mwana wa Adamu tusije tukachanganyikiwa. Soma Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 28. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.